Huduma kuweza kurejea nchini kwao.
Tanzania inatafuta usaidizi kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kibinadamu ili kuwarejesha makwao zaidi ya wakimbizi 120,000 wa Burundi.
Wizara ya afya nchini Uganda yathibitisha kuwa mgonjwa wa Ebola alifariki katika hospitali moja katika mji mkuu Kampala.
Urusi yafanya mashambulizi zaidi ya makombora dhidi ya Ukraine ikishambulia mji wa magharibi wa Lviv pamoja na Zaporizhia kusini mashariki mwa nchi hiyo.
Na takriban majimbo 15 nchini Kenya yanakabiliwa na ukame mbaya uliosababishwa na baa la njaa.
Watu kama 73,000 hivi wanahitaji chakula cha dharura, kwa sababu kile chakula kilichopeanwa juzi Kilifi haikuwa moja ile imepata, kwa sababu walikuwa wanasema inaangazia dharura.
Viwanjani, mechi za ligi ya mabingwa Ulaya kutimua vumbi leo usiku. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Nam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Urusi imeanzisha tena mashambulizi zaidi ya makombora dhidi ya Ukraine kwa kushambulia mji wa magharibi wa Lviv pamoja na Zaporizhia kusini mashariki. Meya wa Lviv Andriy Sadovyi amesema vituo vinne vya usambazaji wa umeme mjini humo vimeharibiwa. Sadovyi ameiambia BBC kwamba theluthi moja ya jiji hilo halina umeme. Mashambulizi hayo yamekuwa ya kiwango sawa na yale si ya kiwango ya sawa na yale ya hapo jana Jumatatu ambayo yalilenga maeneo kadhaa kote nchini Ukraine. Zaporizhia ilishambuliwa kwa makombora 12 ambapo mtu mmoja katika eneo la kuuza magari aliuawa. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema silaha za masafa marefu zilitumika kuyashambulia maeneo yaliyolengwa. Hata hivyo, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema mashambulizi ya Urusi ya hivi punde dhidi ya Ukraine yanaweza kuwa uhalifu wa kivita. Msemaji wa ofisi hiyo huko Geneva, Ravina Shamdasani, ameyashutumu mashambulizi hayo hasa wakati yalipofanyika pamoja na maeneo yaliyolenga.
The fact that it seems that energy and some of these facilities may be indispensable to the survival of the civilian population just ahead of the winter months as the weather is getting colder, as we've seen stories of elderly people trapped in their homes, people with disabilities who are also unable to flee.
Inaonekana wazi kwamba vituo vya usambazaji umeme ndio vinavyolengwa na baadhi ya vituo hivi ni muhimu kwa maisha ya raia. Kabla tu ya miezi ya msimu wa baridi, wakati hali inabadilika na kuwa ya baridi nyingi. Tumeona wazee wengi wakiathirika kwa kukwama ndani ya majumba yao pamoja na walemavu ambao hawakuweza kutoroka.
I mean, this is unconscionable. We have to stress that intentionally directing attacks against civilians and civilian objects, that is, objects which are not military objectives, amount to a war crime.
Hii sio sawa kabisa. Tunapaswa kusisitiza kwamba mashambulizi ya maksudi yaliyoelekezwa dhidi ya raia na vitu ambavyo si vya kijeshi ni sawa na uhalifu wa kivita.
That intentionally directing attacks against civilians and civilian objects, which are not military objectives, amount to a war crime.
Rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wa mataifa yaliyoendelea kiviwanda ya G7 wanafanya mkutano wa dharura kujadili mikakati zaidi ya kusaidia Ukraine baada ya mashambulizi mapya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kufanywa na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuhutubia mkutano huo kwa njia ya mtandao. Anatarajiwa kushinikiza kutolewa kwa mifumo zaidi ya ulinzi wa angani. Ufaransa imesema huenda mkutano huo pia ukatoa taarifa kuhusu Belarus, ikimwonya rais wake Alexander Lukashenko kujiepusha na mzozo wa nchi hizo mbili. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR limesema lina wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ghasia kati ya jamii mbalimbali zilizosababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lizi Masinga na taarifa zaidi.
Takriban watu 140 wameuawa tangu mwezi Julai karibu na mji wa Kwamouth katika jimbo la Mai-Ndombe. Mapigano hayo yalichochewa na mzozo wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu na kuongezeka zaidi baada ya machifu kutoka jamii ya Teke walipowaambia watu wa jamii ya Yaka kuwalipa ushuru zaidi. Shirika la Umoja wa Mataifa limeongeza kusema kuwa watu 27,000, wengi wakiwa wanawake na watoto, wameyakimbia makazi yao kutokana na ghasia hizo. Baadhi wametafuta hifadhi kwenye misitu na kuyaacha mashamba na maghala yao. Zaidi ya watu 2500 wamevuka mpaka na kuingia Congo Brazzaville.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Madaktari nchini Kenya katika hospitali kubwa ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi wameanza kumfanyia upasuaji mtoto aliyelazwa baada ya jembe kusakama kwenye fuvu la kichwa chake. Kwa maelezo zaidi na Mpisha Athman Tulia.
Upasuaji huo umefanyika baada ya malalamiko ya umma yaliyotolewa mitandaoni kwamba mtoto huyo amekosa kupokea matibabu katika hospitali hiyo ya kitaifa ya Kenyatta zaidi ya saa 24 baada ya kuhamishiwa hapo kutoka hospitali nyingine ya serikali. Katika taarifa yake, hospitali hiyo ya Kenyatta imefafanua kwamba mtoto huyo alikuwa amepoteza damu nyingi na hali yake ilihitajika kuimarika kabla ya kufanyiwa upasuaji. Hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ndiyo hospitali kuu ya umma nchini Kenya, lakini mara nyingi imeshutumiwa kwa uhaba wa vifaa muhimu vya madaktari kutumia katika kuwahudumia wagonjwa pamoja na Kuchelewa kwa kutoa huduma. Bado haijabainika jinsi mtoto huyo mdogo alivyopata jeraha hilo la jembe kwenye fuvu la kichwa chake.
Jeshi la Nigeria limekiri kuwaua zaidi ya watu 30 waliojihami ikiwemo kiongozi wa genge la utekaji nyara kufuatia mashambulizi ya angani katika jimbo la kaskazini magharibi la Kaduna. Jeshi la wanahewa la Nigeria limesema Ali Dogo anayejulikana kama Yelo alikimbia pamoja na wapiganaji wake kutoka jimbo la jirani la Niger kufuatia mashambulizi ya kijeshi. Akitoa tamko lake, msemaji wa jeshi amesema kundi hilo lilifuatiliwa hadi kwenye nyumba ambayo ililengwa. Ameendelea kusema kwamba magenge mengine ya utekaji nyara yalishambuliwa katika sehemu nyingine ya jimbo la Kaduna. Mpaka sasa hakuna idadi kamili iliyothibitishwa ya watu wenye silaha waliouawa. Serikali ya Nigeria imekuwa ikijitahidi kukomesha mauaji na utekaji nyara wa mara kwa mara wa kulipia kikombozi, hasa kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar kutoka studio zetu Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 5 Arusha, Classic FM Dar es Salaam na Gulf Radio huko Kendu Bay nchini Kenya. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Skola Kisanga.
Nam, shukrani sana Roncliffe Odit, na tuanze matangazo yetu jioni ya leo tukianzia nchini Tanzania ambapo taifa hilo limetaka jumuiya ya kimataifa na washirika wa masuala ya kibinadamu kusaidia mchakato wa kuwarudisha nyumbani wakimbizi wa Burundi kwa kuweka sawa mazingira ya ndani ya nchi hiyo. Hayo yamejiri wakati wa mkutano wa 73 wa maswala ya kamati tendaji ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR unaoendelea jijini Geneva nchini Uswizi. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Mkutano huo wa UNHCR ulianza ukijumuisha wawakilishi kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wanaendelea kuwasilisha taarifa na kujadili njia bora za kupunguza wakimbizi. Tanzania iliwakilishwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni, ambaye alipopata nafasi ya kuchangia na ndipo aliposhauri na kuomba msaada kwa ajili ya wakimbizi wa Burundi waliopo nchini Tanzania.
Kuna mambo mengi ambayo tumeyajadili. Kubwa zaidi ni maeneo makubwa matatu. La kwanza ni kama ambavyo mnafahamu, nchi yetu imekuwa ikiwapokea wakimbizi kutoka nchi jirani mbalimbali pamoja na nchi nyingine mbalimbali duniani kwa muda mrefu. Miongoni mwa wakimbizi ambao wapo mpaka sasa nchini kwa idadi kubwa ni wakimbizi ambao wanatoka katika nchi jirani ya Burundi waliopo maeneo ya Kigoma kwenye kambi ya Nyarugusu. Na jitihada nyingi zimefanyika kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuimarika katika nchi ya Burundi, na mpaka sasa hali ya amani katika nchi ya Burundi imekuwa imara na hali ya kisiasa imeendelea kutengamaa.
Waziri huyo akataka hatua za haraka kuchukuliwa.
Kutokana na hali hiyo, tunadhani sasa wakati wa mwafaka umefika wa wakimbizi hawa ambao wapo katika maeneo ya Kigoma kuweza kurejea nchini kwao. Kwa hiyo katika kulifanikisha hilo, tumeweza kuwataka jumuiya ya kimataifa, hasa shirika la wakimbizi duniani UNHCR, kutusaidia ili kwanza kuhakikisha kwamba mchakato wa kuwarudisha wakimbizi kwa hiari ambao tumekubaliana pande tatu kati ya serikali ya Burundi, serikali ya Tanzania pamoja na UNHCR uweze kufanikiwa. Ili mpango huu ufanikiwe, ni lazima hali ya mazingira ndani ya Burundi yaweze kuwa sawa ili wakimbizi hao wanapokwenda wasiweze kurudi nchini. Kwa hiyo tumewaomba shirika hili la Umoja Mataifa pamoja na washirika wa maendeleo kuisaidia serikali ya Burundi ili kuhakikisha kwanza wanaweka mazingira mazuri kwa raia hawa wa Burundi kurejea nchini kwao na kuendelea kubakia kule, lakini waendelee kusaidia huduma za wakimbizi katika nchi yetu.
Mpaka Septemba 30 mwaka huu, ripoti zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya wakimbizi 120,000 wa Burundi katika kambi mbili zilizopo mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Kwa miaka kadhaa, wakimbizi kutoka Burundi walikuwa wakifika nchini Tanzania kuomba hifadhi kutokana na hali ya usalama. Mwaka 2006 na 2007 Tanzania ilitoa uraia wa kudumu kwa wakimbizi 160,000 kutoka nchini Burundi. Alfred Lasteck, Dira ya Dunia, Dar es Salaam.
Shukran sana Lasteck kwa taarifa hiyo. Nikueleze tu msikilizaji kwamba serikali ya Burundi imeeleza kwamba sababu za ukosefu wa usalama na amani zilizowasukuma raia wake kutoroka kutoka nchini humo kwa sasa zimeimarishwa. Wizara ya afya nchini Uganda imethibitisha kuwa mgonjwa wa Ebola alifariki katika hospitali moja katika mji mkuu Kampala. Mgonjwa huyo alikuwa tayari ameorodheshwa na timu za afya kama mwenye uwezekano wa kuwa na virusi hivyo. Kulingana na waziri wa afya Dr. Jane Ruth Aceng, mwanamume huyo alikimbia kijiji chake na kuficha utambulisho wake na kumtembelea mganga wa kienyeji katika eneo tofauti. Alifariki katika hospitali ya rufaa ya Kiruddu mnamo Oktoba 7.
Wakati huo huo, wizara ya afya inasema kufikia jana kulikuwa na jumla ya visa 59 vilivyothibitishwa na watu 19 waliofariki kutokana na mlipuko wa Ebola. Mwanahabari wa BBC Afya Roda Odhiambo amekuwa akifuatilia kwa ukaribu taarifa hiyo na muda mfupi uliopita amenieleza zaidi kuhusu kile tunachojua mpaka sasa.
Kile ambacho madaktari walio kwenye district ambazo maambukizi ya Ebola imeweza kuenea wanafanya kila juhudi ili kupata mtu yoyote ambaye alikaribia au alikuwa mtu wa karibu kwa wale watu ambao wamepata maambukizi ya Ebola, na pia wanawaomba watu ambao waliweza kuhudhuria mazishi ya wale watu ambao waliweza kukufa hapo mapema, ambao madaktari wanadhani kuwa walifariki kutokana na maambukizi haya, lakini haijulikani kwa sababu miili yao haijafanyiwa uchunguzi, kufika mbele ya kliniki tofauti na kujishtaki kusema kuwa walifika katika au walihudhuria mazishi haya ili kuweza kutambua au kujua ni watu wangapi haswa ambao walipata maambukizi haya hapo awali. Hii ni muhimu kwa sababu itawasaidia kujua jinsi mlipuko huu ulivyoanza, kama ilitoka kwa wanyama pengine wa pori, kama pengine ni bats au ni rats au ni nini kingine ambacho kinaweza kuwasaidia ili kujua mlipuko huu ulianza vipi. Lakini pia tukiangalia usaidizi ambao serikali ya Uganda inapokea kutoka mashirika tofauti ya afya kama vile Africa CDC na WHO, wameweza kuandaa mkutano wa siku moja katika eneo la Entebbe pamoja na mawaziri wa afya kutoka nchi ambazo zinakaribiana na Uganda, na pia wameweza kualika maafisa wa afya kutoka mataifa ya Sierra Leone, Guinea na Liberia ili waweze kuhamasisha maafisa hawa wengine katika hapa Afrika Mashariki jinsi ya kukabiliana na mlipuko wa Ebola endapo mataifa haya yataripoti kesi moja au visa vingi vya maambukizi haya.
Naam, vipi kuhusu mataifa jirani? Kwa sababu wakati mlipuko umetokea mataifa mengi ambayo yana mpaka na Uganda, Kenya, labda Tanzania na mataifa mengine yanakuwa na wasiwasi. Mpaka sasa hatua zipi zimechukuliwa kuhakikisha kwamba raia katika mataifa hayo hususan katika miji ya mipaka wamekingwa dhidi ya maambukizi haya?
Kile ambacho maafisa wa afya katika mataifa ambayo yako kwenye mipaka na Uganda wamesema kuwa hawataweka travel advisories kuhakikisha kuwa watu hawataweza kusafiri kutoka pengine taifa la Tanzania hadi Uganda, Kenya hadi Uganda au Rwanda hadi Uganda, kwa sababu tukiangalia jinsi eneo hili watu wako kwenye uhusiano wa karibu, pengine ni mambo ya biashara au wanakwenda kuzuru familia yao. Wamesema kuwa endapo wataweka hizi travel advisories haitasaidia pakubwa, kwa sababu itaweza kuharibia ile hali ya biashara na pia watu hawataweza kuzuru mataifa haya. Kile ambacho wamefanya ni kuwa mtu yote ambaye anaingia katika pengine taifa la Kenya, Rwanda au hata DR Congo kutoka nchini Uganda, wanahimizwa kusema endapo alifika au alikuwa katika districts ambazo zimekuwa na mlipuko huu wa Ebola, kama alikuwa hapo kupitia au siku 25 watawekwa kwenye karantine na kufanyiwa vipimo ili kuhakikisha kuwa hawana Ebola na pia hawana dalili hizo za Ebola. Kwa hivyo amesema kuwa watafanyia tu watu screening na wanaomba tu watu pia kusema kwa ukweli, endapo umetoka Uganda kupitia njia ya ndege au basi, ndio passport yako itastampiwa umetoka Uganda, lakini kama umetoka pengine Mubende au hizo districts zingine, unahamasishwa tu kusema ukweli, kwa sababu huo ukweli ndio utaweza kuzuia kisa kimoja au visa vingi kuripotiwa katika mataifa yanayopakana na Uganda.
Mwanahabari wa BBC Afya Roda Odhiambo huyo akinipa tathmini ya kina kuhusiana na ugonjwa huo wa Ebola. Asante sana. Keisi Ahura anasema anatupata mubashara akiwa jimboni Hoima, Uganda. Anasema anajilinda tu yeye dhidi ya ugonjwa huo. Nicolaus Godfrey Kayago yuko Kigoma, Tanzania, anasema mataifa jirani yanayopakana na Uganda, chukueni hatua kali za kujikinga na ugonjwa huo wa Ebola. Jamani, ugonjwa huo ni hatari kupita maelezo. Shukran sana vilevile Isaya Sambo mpenda amani wa Tanzania ambaye anasema mapambano dhidi ya mlipuko wa Ebola upewe kipaumbele cha kipekee kudhibiti kabla hujaenea zaidi, maana kinga ni bora kuliko tiba.
Na msikilizaji anaweza pia kutembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Roncliffe, ziko taarifa nyingi. Sasa kuna hii taarifa hapa, unafahamu kwamba kuna athari zinazoweza kujitokeza pale binamu wanapooana? Sasa msikilizaji apite hapa aisome taarifa hii, imekuwa hapo saa 5 tu zilizopita. Kwa nini watoto wanaua kuku katika shule nchini Kenya?
Taarifa hiyo pia inapatikana hapo, lakini kuna taarifa hii kuhusiana na ni nani mwenye nguvu katika serikali ya taifa la Iran, maandamano yanayoendelea. Tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Matangazo haya ni ya Dira ya Dunia, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Na miongoni mwa taarifa kuu ni pamoja na wizara ya afya nchini Uganda imethibitisha kuwa mgonjwa wa Ebola alifariki katika hospitali moja katika mji mkuu Kampala. Na Urusi imefanya mashambulizi zaidi ya makombora dhidi ya Ukraine ikishambulia mji wa magharibi wa Lviv pamoja na Zaporizhia kusini mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni BBC. Karibu tena msikilizaji, ikiwa ndo mwanzo unafungulia redio yako, matangazo haya ni moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kutusikiliza kupitia redio washirika wetu mbalimbali Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika ya Kati. Kadhalika ukurasa wetu wa Facebook, Facebook BBC Swahili, matangazo yanakujia moja kwa moja na tovuti yetu ya bbcswahili.com. Ukienda moja kwa moja pale, nenda katika vipindi vya redio, ukibonyeza ama kubofya hapo, ukishuka chini nda Dira ya Dunia, na baada ya hapo utaona matangazo haya yakikujia moja kwa moja, Dira ya Dunia tarehe 11 Oktoba 2022, na ukibofya hapo basi utatusikiliza moja kwa moja popote pale ulipo. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu kule Nairobi ni Roncliffe Odit. Kuenea kwa virusi vya Ebola kunatishia kupunguza kasi ya biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye wanachama 7 na kiwango cha biashara kilichofikia karibia dola bilioni 6 mwaka 2020. Mlipuko wa virusi vya Ebola umekuwa na gharama kubwa za kiuchumi kwa mataifa ya Afrika katika mwongo uliopita na uligharimu nchi za magharibi wastani wa dola bilioni 53 kati ya mwaka 2013 na mwaka 2016. Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu athari za Ebola kwa uchumi wa Afrika Mashariki, mwandishi wa BBC Kiswahili hiki, mwandishi wa BBC Biashara Linus Mwashigadi amezungumza na Frank Dafa, meneja wa kukadiria viwango vya ubora na sera za biashara katika Baraza la Biashara la Afrika Mashariki.
Kwanza, sio mara ya kwanza ugonjwa huu kutokea kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tayari nchi zetu zilikuwa zimeshaweka mikakati na mipango mbalimbali ya kupambana na ugonjwa huu na mlipuko wa ugonjwa wa aina kama hii. Kwa hiyo siamini kama itakuwa na tishio la biashara kwa namna yoyote ile.
Unaona labda biashara hasa usafiri wa watu na bidhaa kuathirika kutokana na zile kanuni au taratibu ambazo zitatakiwa zifuatwe za kiafya?
Ni kweli kuna uwezekano huo, lakini kitu ambacho hata sisi kama Baraza la Biashara Afrika Mashariki tunachohimiza kwa nchi wanachama ni kuwa na mifumo ya pamoja ambayo inafanana ya kukagua na kuchunguza huo ugonjwa, ili endapo mtu atafika kwenye mipaka kusiwe na vikwazo au kusiwe na tofauti ya labda kama ni vipimo au namna ambayo wanachunguza ugonjwa, ili kwamba mtu asije akakataliwa kuvuka mpaka. Kwa hiyo inaweza ikawa tu changamoto kama watu wataweza kuzuiliwa kuvuka mipaka kwa sababu ya aidha wanakisiwa wana ugonjwa au wanaonekana wana viashiria vya ugonjwa.
Naam, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanapaswa kufanya nini ama kuhakiki mikakati gani ili waweze kuwapatia wafanyabiashara ili hakikisho kwamba biashara haitokwenda mrama?
Nafikiri kikubwa ni kwanza taarifa, watu wapewe taarifa, wapewe elimu ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza kuambukizwa na dalili za kuambukizwa zikoje, na kama akiwa ana huo ugonjwa anaweza akapata huduma gani. Hiyo ni ya muhimu sana ili kuondoa hofu na kuondoa watu kushukiwa labda na kusababisha taarifa za uongo kusambaa. Lakini kitu kingine ni kuwa na mifumo ya pamoja ya kuchunguza na ya kukagua na pia hata kuwasaidia watu ambao watatambulika wana ugonjwa endapo watakuwa wamefika kwenye mipaka. Kingine cha muhimu labda ni kuwa na vifaa vya kutosha, kwamba watu waweze kupata vifaa vya kujikinga kama barakoa, kama kunahitaji kutakasa vitakasa mikono viwepo, gloves na vitu kama hivyo, ili kwamba wale wanaofanya kazi mipakani wasijione wako kwenye hatari ya kuambukizwa.
Nam ni Frank Dafa, huyo meneja wa kukadiria viwango vya ubora na sera za biashara, akizungumza na mwenzetu Linus Mwashigadi.
Urusi imefanya mashambulizi zaidi ya makombora dhidi ya Ukraine ikishambulia mji wa magharibi wa Lviv pamoja na Zaporizhia kusini mashariki mwa nchi hiyo. Meya wa Lviv Andriy Sadovyi amesema vituo vinne vya usambazaji umeme katika mkoa huo vimeharibiwa. Sadovyi ameiambia BBC kuwa theluthi moja ya mji huo hauna umeme kwa sasa. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Wanajeshi wa Urusi wameendeleza mashambulio yao dhidi ya Ukraine baada ya kufanya mashambulio ya anga katika eneo la Dnipropetrovsk na kuharibu kiwanda kimoja cha kawi. Jeshi la Ukraine limesema kuwa wanajeshi wa Urusi pia walirusha makombora katika maeneo ya Mykolaiv na Odessa na kuharibu miundombinu ya nishati. Wakati mashambulio hayo yalipokuwa yakiendelea, Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky aliungana na Rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wengine wa mataifa saba yaliyostawi kiviwanda almaarufu G7 kwa mkutano uliofanyika mtandaoni kujadili vita vya Urusi nchini Ukraine. Mkutano huo umejiri huku utawala wa Kiev ukitafuta silaha zaidi za kukabiliana na mashambulio ya anga ya Urusi. Balozi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa ameitaja taifa la Urusi kama taifa la kigaidi. Akiongea katika kikao maalum cha Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine mjini New York, Sergei Kalista alisema kuwa familia yake haikupata nafasi ya kutafuta mahala salama wakati wanajeshi wa Urusi walipofanya mashambulio ya anga. Lakini balozi wa Urusi katika umoja huo Vassily Nebenzia amependekeza kuwa utawala wa Kiev ndio unaopaswa kutajwa kama shirika la kigaidi. Nebenzia ameyashtumu mataifa ya Magharibi kwa kuchochea zaidi mzozo huo kati ya taifa lake na Ukraine. Richard Gowan ambaye ni afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya migogoro amesema kuwa hali ya sasa nchini Ukraine ni mbaya na kuwa mazingira katika mkutano huo wa Umoja wa Mataifa haukuwa nzuri.
The exchanges were toxic, but diplomacy around Ukraine at the UN has been poisonous all year.
Mazungumzo hayakuwa mazuri na juhudi za kidiplomasia kufikia Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine hazijakuwa za kuridhisha.
I think the big question is we're going to have a vote in the General Assembly in the next couple of days on the annexations, and how many countries are going to support that resolution condemning Russia.
Nadhani swali kuu kwa sasa ni kuwa tutakuwa na kura siku chache zijazo katika Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusiana na uamuzi wa Urusi wa kutoa maeneo kadha ya Ukraine. Hata hivyo, hatujui ni mataifa mangapi yataunga mkono azimio la kulaani kitendo hicho cha Urusi.
Days on the annexations and resolution condemning Russia.
Mkutano huo wa dharura uliitishwa baada ya Urusi kutoa maeneo kadhaa ya Ukraine kufuatia kura tata ya maoni iliyoandaliwa katika maeneo hayo. Mabalozi kutoka zaidi ya mataifa 60 watazungumza kabla ya kura hiyo kufanyika. Bwana Gowan amesema kuwa kura dhidi ya uamuzi huo wa Urusi itakuwa na manufaa makubwa kutatua mzozo huo.
It will be symbolically important because Putin has been arguing that he is leading a anti-colonial movement against the West, that this war is bigger than just a fight over Ukraine.
Kura hiyo itakuwa na manufaa makubwa kwa sababu Rais Putin amekuwa akidai kuwa anaongoza vuguvugu dhidi ya utawala wa ukoloni unaohimizwa na mataifa ya Magharibi na kuwa vita vinavyoendelea Ukraine havihusishi taifa hilo pekee.
And if we see African countries and Asian countries stand up in the UN and vote against Russia and vote to condemn Russia again, that will rather puncture this idea
Na tukiona mataifa ya Afrika na bara Asia yakiungana na kupiga kura dhidi ya Urusi na kulaani matendo yake, hilo litaondoa dhana kuwa Urusi inaongoza mikakati dhidi ya ukoloni mamboleo.
that Putin is leading an anti-imperial coalition.
Huku hayo yakijiri, rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema kuwa taifa lake halitatishwa na misururu ya mashambulio ya anga yanayofanywa na Urusi. Katika hotuba yake ya kila siku, Rais Zelensky amesema kuwa raia wa Ukraine wameungana zaidi na kuwa mashambulio hayo ya Urusi yanastahili kusitishwa. Mashambulio hayo yalilenga miundombinu ya nishati, hali iliyosababisha ukosefu wa umeme na maji katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Amesema kuwa shughuli ya kusafisha maeneo yaliyoshambuliwa na ukarabati kwa sasa inaendelea.
Україну неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати.
Ukraine kamwe haiwezi kutishwa. Tumeungana zaidi na Ukraine kwa vyovyote vile haiwezi kusimamishwa.
Україну неможливо зупинити, тільки ще більше переконати, що терористів треба знешкоджувати.
Tuna uhakika hata zaidi kwamba magaidi ni lazima wasitishwe.
Російська армія спеціально нанесла ці удари саме у ранкову годину пік.
Jeshi la Urusi lilitekeleza mashambulio haya mapema hii leo kwa dhamira fulani. Hii ni mbinu ya kigaidi.
Це характерна тактика терористів.
Wanataka kuwachochea raia wetu kuwa na uoga.
Вони хотіли нагнати більше страху і зачепити більше людей.
Wameathiri dunia nzima.
Вони зачепили увесь світ.
Wakati huo huo, afisa mkuu anayesimamia idara ya ujasusi nchini Uingereza, Sir Jeremy Fleming, amesema kuwa jeshi la Ukraine limefanikiwa kupunguza mashambulio kutoka kwa wanajeshi wa Urusi ambao tayari wameanza kuchoka. Fleming amesema kuwa jeshi la Urusi limepungukiwa na silaha na maamuzi ya Rais Putin yameanza kuonekana kushindwa.
Nam, taarifa yake Robert Kiptoo hiyo. Taarifa hizi kwa kina ukitaka kuzipata katika mtandao wetu bbcswahili.com. Kama tulivyokutajia pale, matangazo haya yako mubashara, lakini vilevile maandamano Iran, nani mwenye nguvu katika serikali ya taifa hilo, na vilevile Sergei Surovikin, mfahamu jenerali mpya wa Urusi maarufu kwa ukatili wake. Nenda kasome taarifa hiyo na kuona picha zake katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini sasa moja kwa moja mpaka Kigali, Yves Bucyana na taarifa za spoti.
Nam, nianze na mechi za ligi ya mabingwa Ulaya ambazo zitaendelea kutimua vumbi leo usiku na Mariam Dodo Abdallah.
Lionel Messi ameondolewa kwenye mechi ya ligi ya mabingwa ya Paris Saint-Germain akiwa na Benfica leo usiku kutokana na jeraha la mguu. Messi mwenye umri wa miaka 35 alifunga katika mechi ya marudiano nchini Ureno wiki iliyopita kabla ya kuondolewa mwishoni. Mshambuliaji huyo wa Argentina pia alikosa sare ya Jumamosi ya Ligue 1 dhidi ya Reims ambapo PSG ilishindwa kufunga katika ligi kwa mara ya kwanza msimu huu. PSG wanaongoza kundi H wakiwa na pointi 7 sawa na Benfica, huku Juventus wakiwa nafasi ya tatu. Presnel Kimpembe, Nuno Mendes na Renato Sanches pia wanatazamiwa kukosa mechi ya waandaaji huko Parc des Princes. Chelsea watamkosa kiungo wa kati N'Golo Kante kwa mechi yao dhidi ya AC Milan. Kante mwenye umri wa miaka 31 hakusafiri kwenda Italia baada ya kupata jeraha wakati wa mazoezi. Mshindi huyo wa kombe la dunia wa Ufaransa hajacheza tangu sare ya 2-2 ya ligi kuu dhidi ya Tottenham mnamo Agosti 14. "Inakatisha tamaa kwake na sisi, lakini tunapaswa kusubiri na kuona ukubwa wa jeraha hilo," meneja wa Chelsea Graham Potter alisema. Winga wa Morocco Hakim Ziyech pia atakosa mchezo huo upande wa Chelsea kwenye uwanja wa San Siro kutokana na ugonjwa. Red Bull Salzburg kwa sasa wanaongoza kundi E kwa pointi 5 huku Chelsea na Milan wakiwa katika nafasi ya pili na tatu mtawalia na wakiwa na pointi 4. Wakati huo huo, Manchester City hawana mlinzi John Stones kwa safari yao kucheza dhidi ya Copenhagen leo usiku. City ilifunga Copenhagen mabao 5 kwa mshangao mapema mwezi huu. Wako kileleni katika kundi G na watafuzu kwa hatua ya 16 bora kwa ushindi nchini Denmark. Stones alipata jeraha la misuli ya paja akiwa kwenye majukumu ya England mwezi uliopita na bado hajarejea mazoezini. Beki wa kulia Kyle Walker ana maumivu ya tumbo na kiungo Kalvin Phillips ana jeraha la bega, wote wanasalia nje ya uwanja. City walipata nafasi ya pili katika ligi ya mabingwa misimu miwili iliyopita. Wameshinda mechi zao zote tatu katika mashindano ya msimu huu wakifunga mabao 11 na kufungwa goli moja pekee.
Mechi nyingine zitakazopigwa ni Celtic ya Uskochi kukipiga dhidi ya Leipzig ya Ujerumani, Shakhtar Donetsk kuipokea Real Madrid, Maccabi Haifa kuchuana dhidi ya Juventus, Dynamo Zagreb kuikaribisha RB Salzburg na Borussia Dortmund kukipiga dhidi ya Sevilla. Bado nikisalia katika soka, kocha mkuu wa Orlando Pride ya Marekani Amanda Cromwell na msaidizi wa kocha Sam Greene wamefutwa kazi baada ya kujihusisha na tabia ya kulipiza kisasi kwa wachezaji ambao walikuwa wamelalamikia katika uchunguzi uliopita. Ligi ya kitaifa ya soka ya wanawake ya Marekani ilisema tabia yao ilivunja moyo kuripoti na ilikuza hofu ya jumla ya kulipiza kisasi. Pia walijaribu kuwaachilia au kuwafanyia biashara wachezaji fulani ambao waliamini walikuwa wametoa au kuunga mkono madai ya utovu wa nidhamu dhidi yao mapema mwakani. Inakuja wiki moja baada ya uchunguzi huru kubaini unyanyasaji na utovu wa nidhamu umekuwa wa kimfumo katika ligi ya Marekani. Katika taarifa kwenye Twitter, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Marekani Cromwell amesema amehuzunishwa na kukatishwa tamaa na matokeo ya uchunguzi wa hivi punde wa ligi ya Marekani, akiongeza kwamba tabia yake na uadilifu ulipotoshwa. Huko Hispania, Atletico Madrid wamemsajili tena mshambuliaji wa Ufaransa Antoine Griezmann kutoka Barcelona kwa mkataba wa hadi mwaka 2026. Griezmann alikuwa mchezaji wa sita ghali zaidi katika historia alipojiunga na Barcelona kwa kitita cha pauni milioni 108 mwaka 2019. Alifunga mabao 35 katika mechi 102 kabla ya kurejea Atletico kwa mkopo wa miaka miwili mwanzoni mwa msimu uliopita. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ana mabao 3 na asisti 2 katika mechi 11 hadi sasa kampeni hii, ingawa ni mechi tatu tu kati ya hizo ndizo alianza.
Nikamilishe na tetezi za soka Ulaya. Atletico Madrid wanania kumsajili mshambuliaji wa Liverpool na Brazil Roberto Firmino mwenye umri wa miaka 31. Na mshambuliaji wa Brazil Gabriel Martinelli mwenye umri wa miaka 21 anasema anataka kusaini mkataba mpya wa muda mrefu na Gunners Arsenal na yuko kwenye mazungumzo kuhusu kuongeza mshahara wake wa sasa wa takriban pauni 50,000 kwa wiki. Mwisho wa dondoo za spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat na mimi ni Fatma Abdallah. Kampuni ya kutengeneza bidhaa za michezo ya Adidas inasema inatathmini upya ushirikiano wake na kampuni ya Yeezy inayomilikiwa na rapa Kanye West, siku chache tu baada ya Kanye kuonyesha fulana ya White Lives Matter kwenye hafla ya wiki ya mitindo ya Paris. Kampuni hiyo imesema imefanya hivyo baada ya juhudi za mara kwa mara za kutatua tofauti wao faraghani kushindikana.
I take you to the candy shop. I let you the lollipop.
Eti ikitokea leo unapewa milioni 15 ya kibongo kwa lengo la kujikimu kimaisha, utasusa? Sasa bwana, mtoto wa rapa wa 50 Cent anasema kiasi cha dola 6,700 bado haimtoshi kabisa kujikimu kimaisha. Katika ukurasa wake wa Instagram, mtoto huyo anasema yupo tayari kumpa babake dola 6,700 ili tunaye au ni ugumu wa maisha.
BBC.
Hivi ni dhambi kula kupita kiasi au kuna tatizo lolote mtu akila kwa kadri ya uwezo wa tumbo lake? Sasa bwana, mwanaume mmoja huko nchini China amewekwa kwenye orodha ya watu wanaopenda kula sana na mgahawa mmoja kwa sababu ana uwezo wa kula chakula kingi kwa wakati mmoja. Mmiliki wa mgahawa huo anasema kila mara bwana huyo anapoingia, basi hufanya wale wote wanaokuja nyuma yake kukosa chakula. Sasa jambo hilo linamsababisha kutokuwa na wateja wengi wengi. Tembelea tovuti ya bbcnews.com ili kuweza kusoma habari hii kwa kina. Siku za hivi karibuni bwana, watu wamekuwa na uraibu mkubwa wa televisheni na intaneti ya simu kiasi cha kusahau hata kutenga muda kuonana ana kwa ana na wenzao. Bwana, uongozi wa kijiji kimoja huko Maharashtra nchini India imesema isiwe tabu, ikifika saa 1 usiku tu TV zote na simu shwa zinazimwa, na ukisikia kengele tu ni muda wa kutoka nje kwenda kuonana na wenzio. Je, mpango huo ukiletwa katika eneo lako ni wangapi wangetii? Sema nasi kwenye Facebook BBC Swahili.
BBC.
Na CEO wa Konde Gang Harmonize kutoka Tanzania ameweka wazi kwamba wasanii wawili waliokuwa kwenye label yake Killy na Cheed wapo huru kujisimamia.
Hivi kweli dali unanipa maumivu mpaka.
Hii ni Global Newsbeat.
BBC. Hapo kwa simu saa 1 usiku.
Nazimwa shua.
Na sisi ambao tunaishi peke yetu tunategemea simu ndo wapenzi wetu walipo.
Hapo mimi si neno
Ayo ya kwako. Jiseme mwenyewe, tumia nafsi ya kwanza umoja.
Makala hiyo ya Global Newsbeat na Fatma Abdallah kwa kweli imetuachia na maswali mengi. Msikilizaji, kama alivyokuuliza, basi tuachie maoni yako, unaweza kutuachia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili.
Bila shaka popote pale ulipo, kumbuka vile vile katika mtandao wetu bbcswahili.com, taarifa hizi na nyingine chungu nzima ziko pale ambazo unaweza kwenda pale na kujisomea. Lakini kwa sasa tusonge mbele, Skola.
Na moja kwa moja tuangalie kuhusiana na masuala mazima ya afya ya akili katika mfululizo wa kuangazia suala zima la afya ya akili, ikiwa hapo jana tarehe 10 mwezi wa 10 kuliadhimishwa siku ya afya ya akili ulimwenguni, na mfululizo wa mahojiano ya kipekee na wadau wa afya ya kiakili katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani. Onyango Otieno amewahi kupitia changamoto ya moja ya magonjwa ya akili na amezungumza na mwenzangu Martha Saranga, na anaanza kueleza hali hii ilichochewa na nini hasa na aliathirika vipi?
Hali hii ilianza kunipata nikiwa na miaka 15, lakini wakati ule sikuwa naijua. Ikaja ikatokea tena kama miaka 14 baadaye, ambapo nilikuwa najihisi kujiua ama kujitoa uhai. Hiyo hali ya msonono kwa akili ilinipata, na wakati huo nilikuwa nimepoteza marafiki zangu wawili. Mmoja alikuwa amejitoa uhai na mwingine alikufa ugonjwa, na walikuwa marafiki rika yangu. Unajua ile hali ya huzuni ilikuwa nyingi, Nilikuwa pia sina kazi, alafu pia nyumba ambayo nimetoka kule nimelelewa na wazazi wangu walikuwa wanapigana sana. Kwa hivyo hayo mambo yote yalikuwa yamechanganyika tu yani kwa akili yangu. Ndio mwaka wa 2017 niliamua kujifungua kwenye mtandao wa Facebook na nikasema kwamba siku hiyo hiyo nilikuwa nahisi kujiua, na kwa vile pia nilikuwa mwandishi, huwa natunga mashairi na mambo kama hayo. Watu walikuwa wamezoea kusoma mambo yangu na nilikuwa nimezoea kuandika kuhusu maisha yangu, lakini sasa hii ilikuwa neno tofauti sana, kwa vile watu walikuwa hawadhani mtu kama mimi naweza jihisi hivyo. Unaona, marafiki zangu ndio wakaja wakanisaidia sana, kwa sababu wao wenyewe pia wako wanaelewa nini inaendelea.
Unasema kwamba mojawapo ya mambo ambayo yalikuletea nafuu ama ahueni kwenye changamoto hiyo uliyopitia ni upendo ulioonyeshwa kutoka kwa rafiki zako wakati huo. Ni mambo yapi hasa walioyafanya ya tofauti?
Ndio hayo sasa. Alafu sasa, unajua walikuwa marafiki wanaume, na wakati mwingi vile ambavyo dunia imezoea ama vile ambavyo tumezoeshwa, wanaume si watu sana sana watakuja kujua mambo ya hisia sana, lakini vile ambavyo marafiki zangu walijitokeza, walikuja nyumbani wakanifulia nguo, wakanipikia, walikuwa wanakuja wanakaa nami, alafu unajua wengine walikuwa wanaenda kazini, labda wanakuja tena jioni kuniangalia, kuona vile ambavyo naendelea. Huko kujitokeza kwao kwa maisha yangu wakati huo ambao nilikuwa nahitaji usaidizi sana na huu upendo, kulinisaidia sana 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 kutoka kwa ile hali. Nikapata hata nguvu tena ya kuanza kuandika, nikapata nguvu tena ya kupata kazi, nikapata nguvu tena ya kujihisi kama niko mimi tena, unajua.
Wanaume wengi huathirika pakubwa kwa kukosa kuzungumza shida zinazowakabili, na hili linasemwa kuwa tatizo kubwa wanapopatwa na shida ya magonjwa ya kiakili. Pengine unazungumziaje haya?
Nadhani kwa vile nimelelewa kwa dunia ya inayoendeshwa na mfumo dume, ile ambavyo wanaume ndio wale watu ambao wanaona wao ndo kusema, wao ndio wanafaa kuwa viongozi, wao ndio wanafaa kuwa wenye wanafanya kazi na mambo kama hayo. Inachukuliwa kuwa mwanaume si mtu ambaye anaweza onyesha upweke wake ama aonyeshe huzuni yake ama aonyeshe hali yake ya kuwa na uchovu ama mambo kama hayo. Kwa hivyo nadhani wanaume wengi sana, kwa vile ambavyo wanataka kuchukuliwa kama wanaume kutokana na vile ambavyo wamelelewa kujiona kama wanaume.
Ni Onyango Otieno kama alipokuwa akimwelezea mwenzangu Martha Saranga namna alivyopitia changamoto ya afya ya akili. Lakini nini hasa humfanya mtu kupatwa na changamoto ya afya ya akili? Awali nimemuuliza swali hilo na mengine Daktari Frank Njenga, huyu daktari wa magonjwa ya akili kutoka nchini Kenya.
Mtu anaweza kuwa amekutana na jambo ambalo ni la hatari, kama kwa mfano anakuwa ni mtu ambaye amepigwa kama ni wakora, amepata ajali ya barabarani ama jambo lingine lolote ambalo linatisha maisha yake. Kuna wengine ambao wanapata haya magonjwa ya kisaikolojia kwa sababu huyo mtu ana shida tofauti tofauti za kifedha, za kijamii. Mtu hawezi kujua kwa hakika huyu mtu chanzo chake hasa cha ugonjwa wa kisaikolojia ni nini, lakini akipelekwa kwa daktari ama mtu ambaye amesomea kazi ya saikolojia atajulikana hasa ni nini.
Naam, unasema kwamba inawezekana mtu mwenyewe asifahamu ama asijue anapitia nini, lakini hebu tuangalie watu ambao ni wa karibu ama wanaowazunguka watu. Kwa mfano kama umemsikia Onyango Otieno, yeye anasema marafiki zake wa karibu ndio waliweza kumsaidia walau kuweza kuondokana na ile changamoto ambayo alikuwa akipitia. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikawafanya hao watu wa karibu waliozunguka watu wakaweza kumsaidia mtu ambaye anapitia katika changamoto ya masuala mazima ya afya ya akili?
Daktari ambaye anafanya kazi ya psychiatrist ama mwanasaikolojia hawezi kutimiza ama kumaliza kazi yake kabla hajawasiliana na wale ambao wako karibu na huyo mgonjwa ambaye yuko hapo karibu, kumaanisha kwamba wale ambao wako karibu na mgonjwa ndio wataona, kwa mfano, huyu mtu sasa siku hizi halali vizuri, chakula hali, hataki kuwa na watu wakati wa jioni, yeye anataka kulala wakati wowote, uzungumzi hana, furaha hana, yani Hata mtu anaonekana kabisa amebadilika ile hali yake ya kawaida, hiyo ndio itapelekea daktari kujua kwamba, na itapelekea jamii pia kuelewa kwamba huyu mtu kulingana na vile amebadilika, hali yake sasa imebadilika na sio ile yake ya kawaida.
Lipo suala la kushirikisha watu ama la kuzungumza. Wengi wanasema kwamba pengine mtu akiona kuna changamoto anazipitia ama kuna kitu kinampa fikra, mawazo, azungumze na watu. Lakini wengine wanasema naweza nikazungumza na mtu asiwe msaada, mwingine akanisema kando, mwingine akafanya vipi. Si hapa unashauri nini? Na wengine wanasema kwamba kuzungumza ni sehemu pia ya tiba.
Ni mtu atafute yule mtu ama watu ambao wako karibu na yeye. Hao wote hata wakiwa hawana mafunzo ya kisaikolojia, wote wanaweza kuelekea mtu ile njia ambayo anaweza kufuatilia ndio apate ule usaidizi ambao anastahili.
Tuangalie suala la unyanyapaa katika jamii. Wengi huwa wanaogopa kuzungumza kwamba napitia changamoto fulani kwa sababu watatengwa ama watu watawaona kama ni watu ambao si wa kuchangamana nao.
Hiyo hali ya unyanyapaa ndio inafanya watu wengi wasitafute ushauri wa daktari, kwa sababu wanaogopa wakienda watachekelewa na wengine. La muhimu lakini ni kwamba wale ambao sasa hawaelewi kwamba ugonjwa wa kiakili ni ugonjwa na sio ni kama kurogwa ama uchawi, ni wengi sana hapa Afrika Mashariki. Hali ya unyanyapaa inapungua na itaendelea kupungua kadri tunavyoendelea kuwasomesha watu kwa njia mbalimbali, ikijumuika pia na mambo ya redio kama haya.
Tulipo sasa, tatizo la afya ya akili ama matatizo na changamoto za afya ya akili zimepungua kwa kiasi gani labda, na watu wana uelewa wa kutosha na wako tayari kukabiliana na masuala haya ya afya ya akili ambayo kwa mataifa yetu hasa ya Afrika huona kama ni maradhi ambayo si yenye asili ya kwetu?
Wale ambao wanasema magonjwa ya kisaikolojia siyo ya yetu sisi wa Afrika ni wale ambao hawana uzoefu wa hii kazi, kwa sababu kile ambacho kilipelekea wengi wafikirie kwamba huu ugonjwa ni wa wazungu na Afrika hatuna, ni kwa sababu tulikuwa hatuna njia ama mikakati ya kuelewa magonjwa ya kisaikolojia yako namna gani. Hata ukiangalia mashirika kama World Health Organization yanatuambia kwamba wale watu ambao wanajitoa uhai hapa ya Afrika ni wengi kiasi kwamba wamepita wale ambao wanatoa uhai nchi zingine. Wale ambao wanahisi kwamba hakuna hii shida hawajui, na tutawasaidia watuelewe.
Ni Dr. Frank Njenga huyo, daktari wa magonjwa ya akili kutoka Kenya. Tusalie katika masala ya kiafya. Madaktari kutoka baadhi ya nchi maskini zaidi duniani wanaofanya kazi katika hospitali nchini Uingereza wanasema wanadhulumiwa na wanaamini wamefanyishwa kazi kupita kiasi, na sasa wanahofia kuhatarisha afya za wagonjwa. Uchunguzi wa BBC umebaini kwamba madaktari kutoka Nigeria wanaajiriwa na kampuni ya huduma za afya ya Uingereza na kufanya kazi katika hospitali za kibinafsi katika hali ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa taratibu za huduma za afya nchini Uingereza. Chama cha madaktari wa Uingereza kimeeleza kushangazwa na hali hiyo. Jamhuri mwa Vyombo anaripoti.
BBC imezungumza na baadhi ya madaktari hao, wengi wao kutoka Nigeria, ambao wanafanya kazi katika hospitali za kibinafsi nchini Uingereza. Mmoja wao ni Daktari Augustine Enekwechi, aliajiriwa mwaka jana tu katika hospitali ya Nuffield Health Leeds, lakini anasema punde alijikuta akifanya kazi karibu masaa 24 kutokana na kuitwa mara kwa mara kuhudumia wagonjwa, kiasi kwamba ni vigumu hata kutoka nje ya maeneo ya hospitali kwenda kwa mapumziko stahiki. Kutokana na hilo, uchovu unaojiri unamfanya mhudumu au daktari kupata hata msongo wa mawazo, kwani pia kuna hali ya kugubikwa na msururu wa fikra kuwa huenda kukatokea hitilafu na hivyo kuweka hatarini maisha ya mgonjwa na kisha kulaumiwa kukiuka sheria za kimatibabu. Utawala wa hospitali ya Nuffield unajitetea ukisema madaktari hupewa nafasi na wasaa mzuri wa kupumzika na pia wanaweza kubadilishana zamu iwapo atajisikia mchovu sana. Wameongeza kusema kuwa wanazingatia sana udumishwaji wa viwango vya hali ya juu vya huduma kwa wagonjwa na wanaelewa umuhimu wa madaktari kuwa katika mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa kutilia maanani pia maslahi yao ya kiafya, jambo linalozingatiwa katika mikataba yao. Daktari Augustine aliandikwa kazi na hospitali hiyo kupitia kampuni binafsi ya uajiri NES Healthcare. Kampuni hiyo hushughulika na usajili na uajiri wa madaktari kutoka nje ya Uingereza, ambapo huwekwa katika mfumo wa huduma uitwao Resident Medical Officers, RMOs kwa kifupi, Na ni aina ya madaktari wanaopendelewa zaidi na hospitali za kibinafsi huko Ulaya. Lakini swali ni je, kwa kiasi gani hali hiyo inakwenda kinyume na mikataba ya utendaji kazi wa madaktari hao? Dr. Augustine anakiri alipofanikiwa kupata kazi hiyo alikuwa na furaha kiasi kwamba hakuwa hata na makini kuangalia kusoma vyema mkataba aliopewa na kampuni hiyo ya NES kabla ya kuweka saini yake. Ni baada ya kuona hali halisi ilivyo ndio akagundua kuwa kwa mujibu wa mkataba huo hakuwemo kwenye mpangilio wa kisheria uitwao The Working Time Directive unaoainisha muda yakini wa utendaji kazi, hivyo kujipata katika hali hiyo ya kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika. Kuhusu utafiti huu wa BBC kwa ujumla, kampuni hiyo ya NES iliyowaajiri madaktari kama Augustine imesema imepokea vyema mapendekezo na majumuisho kuhusu hali ya utendaji kazi wa madaktari husika. Kampuni hiyo pia imetoa hakikisho kuwa inatoa nafasi kwa wale wanaotaka kuendeleza taaluma zao kwa kuhudumu pia katika hospitali za serikali zilizo chini ya mwongozo wa National Health Service na kwingineko, na kuwa inathamini sana mchango wa madaktari hao katika kuimarisha huduma kwa raia na wakazi wengine wa Uingereza.
Saa 1:15 Afrika Mashariki, sawia na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni hii, wizara ya afya nchini Uganda imethibitisha kuwa mgonjwa mmoja wa Ebola alifariki katika hospitali moja katika mji mkuu Kampala. Urusi imefanya mashambulizi zaidi ya makombora dhidi ya Ukraine, na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema limeshtushwa na ongezeko la machafuko mabaya huko DRC.
Unaendelea kusikiliza msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC jioni huko, nami Skola Kisanga na mwenzangu ni Roncliffe Odit. Na tukirejea taarifa iliyomalizika muda mfupi tuliopita kuhusiana na madaktari kutoka baadhi ya nchi masikini zaidi duniani wanafanya kazi katika hospitali nchini Uingereza, wanasema wanadhulumiwa na wanaamini wamefanyishwa kazi kupita kiasi na wanahofia kuhatarisha afya za wagonjwa wao. Kwa miaka mingi sasa, shirika la afya duniani WHO limeonya dhidi ya ajira endelevu ya madaktari na wauguzi kutoka nchi zinazoendelea zenye uhaba mkubwa wa wafanyakazi wa matibabu. WHO imeandaa orodha ya nchi 47, kati ya hizo nyingi zikiwa barani Afrika. Serikali ya Uingereza imeingiza orodha hiyo katika kanuni zake za utendaji ikiita orodha nyekundu. Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu hali ilivyo, nimezungumza na Daktari Joka Biemela kutoka Uingereza.
Hili swala ambalo limezungumzwa kuhusu madaktari ambao inavyodaiwa wanafanya kazi kupitiliza ni wale ambao wako kwenye hii sekta ya binafsi. Kwenye NHS hakuna tofauti ufanyaji kazi kati ya madaktari ambao ni wazawa wa hapa na wale wanaotoka nchi mbalimbali zilizoendelea na zinazoendelea, hakuna tofauti. Kwa hiyo inabidi kutofautisha katika hayo makundi mawili.
Na tuangalie sasa hawa ambao wamekuwa wakitoka huku wakitoka katika mataifa yanayoendelea na kuja kufanya kazi hapo Uingereza, ambao wanafanya kazi katika hospitali binafsi ama pengine sehemu za kutolea huduma za afya binafsi, hali zao ziko vipi?
Ni vigumu kuweka wote katika kapu moja. Nafikiri inabidi tuwe waangalifu kuhusu hili, lakini kumekuwa na madai kwamba baadhi ya hao madaktari, na hawa ni madaktari ambao wako katika ni junior doctors, sio wale ambao wameshakuwa katika hadhi ya kuwa mabingwa. Na haya mahospitali ya binafsi wana tatizo kubwa la kupata madaktari wa kina hicho hapa nchini. Kwa hiyo ndio sababu wanakwenda zaidi kwenye nchi zinazoendelea na kupata madaktari huko kuwatumia kufanya kazi ambazo junior doctors wanapaswa kufanya, kwa sababu wao hawana junior doctors. Inasemekana katika baadhi ya hayo mahospitali au madaktari wanafanya kazi masaa mengi kwa kipindi kirefu sana.
Pengine kwa mtu ambaye hafahamu, labda huu ni utaratibu wa namna gani, ni wa kawaida na unaofahamika na makubaliano yanakuwa vipi?
Sasa madaktari walio wengi wanaotoka katika nchi, sio nchi za zinazoendelea peke yake, hata nchi nyingine zilizoendelea na mataifa ya Ulaya, Australia na wapi, walio wengi madaktari junior wanakuwa kwenye National Health Service. Sasa huku hakuna tatizo, ili tatizo halipo, hakuna tofauti, hakuna tofauti madaktari wa hapa na wale wanaotoka nchi za nje. Sasa kwa madaktari wanaoenda kwenye hospitali za binafsi, wao wanapaswa kuangalia kwa makini sana mikataba yao iko vipi. Kwa hapa Uingereza kuna utaratibu ambao unaitwa Working Time Directive. Kwa hiyo mwajiri anapaswa kudiscuss na yule mwajiriwa kwamba Atafanya kazi masaa yasiyozidi kiasi fulani. Sasa kwenye National Health Service sheria haimruhusu mwajiri kumfanyisha kazi daktari zaidi ya hayo masaa ambayo yamekubalika, ambayo ni masaa 48 kwa wiki. Kule sekta ya binafsi kuna tatizo moja kwamba wanapofanya hii mikataba mara nyingi wanawafanya wale madaktari kuweka sahihi kwamba wao hawatabanwa na haya masaa. Na tatizo lililopo ni kwamba hawa madaktari ambao mara nyingi ni madaktari ambao ndio kwanza wamemaliza, ndio wamequalify, wanataka kufanya kazi kwenye hizi nchi za Ulaya, hawalioni hili kama tatizo, wanakubali. Na ukishaweka sahihi hivyo, yule mwajiri wako kisheria anaweza kukupa mkataba ambao unafanya masaa ambayo ni ya kupitiliza, na hilo ndio tatizo ambalo tumesikia linadaiwa linatokea katika baadhi ya haya mahospitali.
Sasa umoja huu wa madaktari wenyewe unasema hili ni jambo ambalo wao wanasema kwamba limewashtua kidogo, na wanasema umefika wakati sasa kwa hawa madaktari kuanza kufanya kazi katika ule mfumo rasmi kama ulivyotaja tangu mwanzo wa NHS, na unavyoona kwamba hili linaweza likawezekana kiasi gani?
Kuna ugumu. Mikataba inayofanyika kati ya madaktari, watu wanafuata sheria. Sasa kama mtu ameweka mkataba ambao unaonekana ni rasmi, ni vigumu sana. Unaweza ukaweka pressure, lakini yule mwajiri anaweza kusema mimi nina mkataba ni huu hapa, huyu bwana aliweka sahihi au huyu bibi aliweka sahihi na ndio tulikubaliana hivi. Madaktari wengi hawa ni madaktari vijana, ndio kwanza wanaanza katika kazi, wanakuwa wanafikiria kwamba hii mishahara ni mizuri sana, kwa vile of course wanapoona zile figures za mishahara inayotolewa wanaiona ni bora kuliko iliyoko huko nyumbani, na wanakuja kwa misingi hiyo. Kwa hiyo ni mazingira ambayo sio mazuri, lakini kusema kwamba serikali itaweza kuingilia hiyo mikataba ni vigumu. Hapa ni vigumu kwa sababu hapa ni kuna utawala wa sheria. Kama mkataba unaonekana uko sahihi, ni vigumu sana kwa serikali kuingilia.
Daktari Joe Kabiemela kutoka Uingereza akiongea na mwenzangu Skola Kisanga. Takriban majimbo 15 nchini Kenya yanakabiliwa na ukame mbaya uliosababisha baa la njaa. Asasi ya kitaifa ya kushughulikia ukame inasema kufeli kwa kiwango cha kutosha cha mvua katika msimu uliopita, joto kali na athari za mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha mazao kufeli na mifugo ya jamii za wafugaji kuangamia. Miongoni mwa maeneo yanayoathirika na baa la njaa ni Kilifi. Muda mfupi uliopita mwenzangu Caro Robi amezungumza na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, na kwanza ametaka kujua ni kiasi gani cha wakazi wa jimbo lake wanaohitaji msaada wa dharura wa chakula.
Watu kama 73,000 hivi wanahitaji chakula cha dharura. Wanavyojua mabunge ndio yameanzishwa saa hii, hatujaanza kuwa na ile namna ya kuweza kutoa pesa. Tumesema tuangalie vile tutapata pesa za dharura katika mfuko ule wa dharura na ile bajeti ambayo ni ya kawaida kawaida mpaka upeleke bajeti ya ziada, tukishirikiana na serikali ya kitaifa na wawekezaji ili tuweze kupata chakula. Juzi tulipata kwa wawekezaji kadhaa walileta, najaribu kununua kama kaunti na pia kutumia mfumo ule ambao serikali kuu pia inapanga, tushirikiane, kwa sababu kile chakula kilichopeanwa juzi Kilifi haikuwa moja ile imepata, kwa sababu walikuwa wanasema inaangazia dharura.
Kwa hivyo mnaposubiri serikali kuu ijipange na itulie katika uongozi mpya na kuleta misaada katika kaunti ya Kilifi, kwa sasa mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba angalau hakukodolea macho vifo kutokana na kukosa chakula?
Tumeanza kupelekea watu maji, chakula pia tumeanza juzi. Tunaendelea kutafuta pia mfuko wetu tununue wenyewe, lakini pia tumeanza ya marafiki maji tunapeleka na maboza yale ya kaunti. Kwa tumechukua hatua, tunaendelea kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataathirika na baa njaa. Tunaangazia pia hospitali kwa sababu tumegundua kwamba katika zahanati zetu tumepata kesi za kina mama wajawazito ambao pia wamedhoofika kidogo, na hiyo wasipopata ile chakula ya kuweka damu wanakuwa na upungufu wa damu na anaweza kuwa na dharura wakati wa kujifungua. Kwa hivyo hiyo pia tumeangazia kama dharura moja ambayo tumefuatilia sana kwa karibu.
Hili ni swala ambalo linakaa likijirudia rudia katika kaunti ya Kilifi na pia bila shaka katika kaunti nyingine. Mna mpango wa kuwa na suluhisho la muda mrefu ili si kila baada ya msimu mmoja wa mvua kufeli tunaona hali inajirudia pale pale?
Najaribu kuona vile tutaweza kufanya kilimo unyunyizaji, lakini kama unavyojua mto wenyewe wa Sabaki saa hii pia umeregea chini sana maji. Tunajaribu tuone ni vipi kando kando ya mto tutachimba visima, sababu mara nyingi ukipata mto, katikati ya mto kuna kando kando ya mto huwa maji, kupata maji baridi ni ambayo si ya chumvi ni rahisi. Najaribu kuona tu jana ndio kati ya kamati tulizounda jana Kuangalia dharura hii. Walifanya ile baraza kaunti iliyopita, walichimba sehemu 8 ili wafanye mikakati ya chakula, lakini inaonekana haikufuatiliziwa sana, ikatoa mwangaza. Kwa tumesema tuanze upya, tuone vile tutashirikiana na wafadhili wengine kuona tuone kama tunaweza kimu badala njaa. Tumesema pia saa hii tutakuwa na mikakati ya kuweka mabirika ama matanki katika mashule, ili wakati mvua ikipatikana pia tuweze kuvuna maji ya mvua, tuweze kuona kama tunaweza punguza tatizo hili usoni.
Wewe ndio mtumishi wa dhamana wa kaunti, kila mtu anakuangalia wewe kwamba apate msaada. Je, mnafikiria jambo la pengine kuangalia sekta za kibinafsi pia kuchangia katika mfuko wa dharura wa kutoa misaada? Sekta za kibinafsi katika kaunti ya Kilifi, una uhusiano gani nao wa karibu wa kuweza pia kunusuru katika wakati huu?
Nimeanza kupiga simu, nimewaandikia barua jana wengi, na nikiangalia tayari katika wale nilioanza tu kupiga simu, mmoja wao alileta bandali 1000 za unga. Kwa hivyo inaonekana wawekezaji wana hamu sana ya kusaidia, na tutahakikisha wiki hii yote tunajaribu kujisuluhisha na wawekezaji tofauti tofauti ili tuweze kuona ni chakula kiasi gani tutaweza kukusanya kuongezea pale ambapo sisi wenyewe tunajikakamua napo.
Ni maeneo gani hasa ambayo yaliathirika zaidi, ambao kama kwa mfano kuna wahisani ambao wanataka kupeleka chakula moja kwa moja bila kupitia kwenye ofisi yako wanaweza kufikisha katika kaunti yako?
Ganze upande wa Bamba, Jaribuni upande kidogo Sokoke, alafu Magarini sehemu ya Adu, alafu ukirudi hapa Malindi ni huko Jilore, ukienda upande wa Rabai kuna sehemu kadhaa zimeathirika, alafu na kule Kaloleni kuna mahali kunaitwa Kayafungo, Gotani, Kadzonzo na Kamkomani, ambako juzi mimi mwenyewe nilikuwa huko binafsi nikipeleka chakula juzi kuamkia jana.
Gavana wa kaunti ya Kilifi nchini Kenya, Gideon Mung'aro, kama alipozungumza na mwenzangu Caro Robi. Raia wa Burundi wamepongeza hatua ya serikali yao kufungua mpaka na kuwaruhusu kuingia tena nchini Rwanda. Wiki iliyopita serikali ya Burundi ilifungua mipaka yake ya ardhini na Rwanda baada ya miaka 7 ya uhasama wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaripoti.
Ubu tuvugana na Jabutse.
Binibizi Virginie ndo sasa anavuka mpaka wa Rwanda akitokea Burundi. Yuko kwenye simu akizungumza na jamaa zake wa Burundi waliomuuliza kama amefika salama.
Vyose vyaheze. Ubu ndiko ndarondera imodoka.
Nimevuka sasa hivi, niko salama salmin. Sasa natafuta gari la kunisafirisha. Natokea Burundi, Bujumbura, na kuja hapa Rwanda kutembelea mtoto wangu. Alijifungua nikakosa namna ya kuja kumjulia hali. Nina furaha kubwa. Ni miaka mingi imepita sijafika Rwanda. Mpakani sikupata tatizo lolote.
Ndiyumva neza cyane.
Wiki iliyopita Burundi ilitangaza kufungua mipaka ya ardhi na Rwanda. Bado wanaoingia sio wengi. Bwana Felix Kamende kwa muda alikuwa na tamaa ya kutembelea Rwanda.
Kama Murundi nafurahi sana juu nchi ya Rwanda, Wanyarwanda ni wandugu zetu. Tunasema lugha moja, tuko mweyase, tuko wamoja, tunapaswa kutembeleania. Unatoka Bujumbura unakamata bisi na kuleta mpaka hapa Kanyaru, kitambulisho chako nakitizama, kisha unaendelea tena, wanakufanyia care mzuri.
Mpakani shughuli za biashara hazijashika kasi. Usafirishaji wa bidhaa za biashara bado ni marufuku. Tangu mwaka 2015 Burundi ilipiga marufuku biashara yoyote na Rwanda. Bwana Felix anasema ni hasara kwa nchi mbili na raia wake.
Nimepoteza vitu mingi sana, yani nimepoteza mapenzi ya wandugu na kumaliza wakati mingi siwaoni, na tulikuwa tunatembelea kama vile wenye kutoka tumbo moja. Za hata nchi mbili zimepoteza. So kama ka biashara kama haiende hapa, vingine vitoke hapa, vingine virudi hapa, vinapoteza. Hizi nchi ni nchi kama vile mdogo na mkubwa au mapasa. Basije kusema mdogo ni nani, mkubwa ni nani. Mapasa napaswa kuonesha mapenzi. Wenyewe wajaja waje, wamoja wavuke, njia inakuwa mzuri sana.
Awali Warundi walitakiwa kuomba kibali maalum kutoka kwa serikali yao ili kusafiri Rwanda. Kwa sasa wanatakiwa kuwa na pasipoti au karatasi za kusafiria. Japo idadi ya raia wa Burundi wanaoingia Rwanda bado ni ndogo, biashara za wenyeji hapa mpakani zimeanza kupata nafuu.
Banyita Nsengimana Yusufu, gende muchoma hano ku Kanyaru.
Majina yangu ni Nsengimana Yusuf. Nafanya kazi ya kuchoma nyama hapa mpakani. Kufungua mpaka ni faida kwangu kama muuza nyama na viazi. Kituo cha abiria hapa mpakani kimerejelea tena shughuli zake. Ni furaha kubwa.
Nishimiye ko.
Pamoja na hayo, serikali ya Burundi kupitia msemaji wa rais Alain Diomed Nzeyimana alisema uhusiano rasmi baina ya taifa lake na Rwanda Hautawezekana mpaka Rwanda kuikabidhi Burundi wahusika wa jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali ya Burundi mwaka 2015 wanaohifadhiwa na Rwanda.
Nam, ni taarifa yake Yves Bucyana hiyo ambayo ndio inahitimisha matangazo ya leo ya Dira ya Dunia. Niseme shukran sana kwako wewe msikilizaji, na asante sana msimamizi wa matangazo haya Caro Robi, fundi wa mitambo Terry Shege na wale wengine wote waliofanikisha matangazo ya leo. Mwenzangu amekuwa Skola Kisanga kutoka studio zetu Dar es Salaam. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Kesho tena panapo majaliwa yake Mola.